Leo ni Jumatatu Novemba 30 mwaka 2020, siku ambayo tumekutana tena kuweza kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku ya hapa leo ya Jumatatu. Kaa karibu nasi kuhakikisha kwamba tunatazama kwa pamoja yale yote ambayo yatakuwa yameandikwa hapa ndani ya magazeti. Hii ni Kibandani ya Uhondo TV, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana kama kawaida kuweza kujuzana hayo ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari hivyo vya magazeti ambayo yako hapa siku ya hapa leo. Mimi naitwa Emmanuel Charles, aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga, na sasa tuanze kutazama hayo ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti ambayo yako hapa. Na hapa naona kuna gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari yake kubwa limeandika Bashiru, wanawake upinzani njooni CCM, asema milango ipo wazi kuwapokea wapambanaji, akiri walikuwa mwiba majimboni, atangaza msako wa wasaliti wakati wa uchaguzi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Magufuli aanza uteuzi nafasi 10 za ubunge, Halima wenzake waanza maisha nje ya Chadema. Mwenyekiti CCM Mara ampongeza Rais Magufuli kwa kumteua Polepole. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu lenyewe hapa limeandika Dr. Bashiru awaita kina Mdee CCM, akumbuka namna alivyopoteza majimbo, elekeza uchaguzi kubaini wasaliti mamluki uchaguzi mkuu, achambua hatima ya mfumo wa vyama vingi ndani ya bunge. Habari katika ukurasa wa 4. Nendeni mkaitumikie vyema jamii, Wasira amesema hivyo. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Ubingwa mpasua kichwa kazi, habari katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari hiyo imeweza kuandikwa hivyo. Mahakama yakamilisha kusikiliza utetezi kesi mauaji ya wanafamilia 17. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Habari nyingine imeandika Polepole apandisha joto uteuzi baraza la mawaziri. Habari hii imeandikwa ndani ya gazeti ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa lenyewe limeandika Bashiru wakaribisha CCM wanawake majembe upinzani, amwagia sifa kwa kupambana Oktoba, ataka msako mamluki waliokihujumu chama. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lissu afunguka viti maalum Chadema, habari katika ukurasa wa 2. Magufuli aanza uteuzi nafasi zake 10, habari imeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine imeandikwa watumishi TRA wakutwa na kesi ya kujibu tuhuma za rushwa, habari katika ukurasa wa 3. Ripoti kigumizi kinavyoweza kutibika, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti lingine ambalo na kwenda kulitazama hapa, gazeti la Jamvi la Habari limeandika Rea imetuvusha, habari ipo ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Tazame magazeti mengine ambayo yapo hapa. Ni gazeti la Mwananchi lenyewe hapa limeweza kuandika Bashiru atia neno sakata la Chadema kutimua wabunge. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Mwananchi leo Jumatatu Novemba 30. Utata waibuka orodha ajira mpya za walimu, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Madereva wa Tanzania wazuiwa Zambia, wazungumzia uteuzi wa Polepole Lulinda. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Mwananchi. Kikongwe miaka 94 amtwisha Magufuli mgogoro wa miaka 34, habari katika ukurasa wa 2. Habari nyingine imeandika Mtanzania aliyetuhumiwa ugaidi afariki gerezani, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tunaona gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania hapa lenyewe habari kubwa limeandika serikali kufanya mageuzi makubwa sekta ya mifugo, Magufuli awateua Polepole Lulinda kuwa bunge, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango ahimiza kilimo cha kisasa Kigoma, habari katika ukurasa 7 ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Dr. Bashiru awakaribisha Mdee na wenzake CCM, habari katika ukurasa wa 3. Na miongoni mwa habari kubwa ambazo zimeweza kuandikwa katika magazeti mengi ambayo yameweza kuandikwa siku ya leo Jumatatu Novemba 30 mwaka 2020. Sasa tukatazame magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa limeandika Simba yatafuna mtu Nigeria pamoja na Vigisu yatandaza soka la kutisha ikiwa Plateau United 1-0. Chama Shujaa Luis Mkude Manula Dilunga waacha gumzo Abuja. Eden Hazard nuksi tupu Real Madrid. Sei Adam hao Yanga ukame mabao Jangwani kwisha. Habari katika ukurasa wa 2. Sita Yanga mikononi mwa kazi, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Papa Diop aliyetesa Ufaransa afariki, habari ndani ya gazeti hili la Bingwa. Siku ya leo magazeti haya yameweza kuandikwa kwa uzuri zaidi. Gazeti la Champion limeandika wa kimataifa pila biriani la watesa wa Nigeria licha ya hujuma nyingi Simba yawapiga kwao. Chama afanya yake wa Nigeria wadua.
Striker wa hat-trick yawekewa mamilioni ya saini Yanga, mwenyewe atoa neno, wadai akicheza na Saido watafunga sana. Kipa Namungo, Simba Sports Club wamenifuata, Cavani ibeba Man United. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Champion. Nyota wa zamani Simba Yanga afichua maisha yake baada ya soka. Habari ndani ya gazeti hili la Champion leo Jumatatu, michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani imeandika si mmeona wamekaa. Habari hii imeweza kuandikwa hapa, Kaseke bado sana. Lakini habari nyingine imeandika Simba ngaringari, Chama Luis wafunika wachezaji Yanga tueteni tu Makambo. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Aguero amvuruga Guardiola Man City, Boko Kagere kazi nyepesi. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kufikia hapo ndivyo ambavyo tumehitimisha haya magazeti ambayo yalikuwepo hapa, na hii ilikuwa ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Kwa uzuri kabisa tumeweza kutazama magazeti ambayo yameweza kuandika kuanzia habari za siasa, na tumekuja kutazama magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Asante, tukutane tena wakati mwingine kuweza kutazama yapi ambayo yatakuwa yameandikwa ndani ya Kibandani ya Uhondo TV. Asante sana kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia na kuwa karibu nasi Uhondo TV. Asante kwa mwenyeji wetu ambaye ameweza kutuwezesha sisi kuweza kutazama magazeti haya kwa uzuri zaidi. Lakini zaidi tukutane kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri hapa hapa Uhondo TV. Kikubwa usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa nafasi ya kuweza kuwa karibu nasi. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, nyuma ya kamera director Kevin Kimonga. Asante, endelea kufuatilia Uhondo TV.